Inonga alikuwa anaenda airport kupanda ndege Kinshasa ya Dar es Salaam. Mimi nikampora nikamrudisha, kesho mkatia ndege kamshusha Zanzibar. Kwa hiyo stories ziko nyingi za mpira. Ukipigwa unakaa kimya. Unakaa kimya afu naambia wale influencers, ah, huyu hatukuwa na shida naye huyu. Ndio mpira ulivyo. Unakaa kimya, umepigwa basi.
Hivi karibuni umepigwa pigwa lakini.
Wapi karibuni? Hapana, mimi kupigwa sikubali kupigwa. Sababu mimi mshindani. Katika vita niliyoshinda, nitashinda na vita mingi, kwa mfano Luis Miquissone. Piga sana za uso Miquissone.
Sema mwenyekiti, watu wanasema wewe ni mkali sana wa mambo ya usajili. Ukiingilia kati ya
Sio usajili, kwa sababu mimi ni mshindani. Alafu unajua usajili, cha kwanza ili ushinde usajili, muini mchezaji. Muini mchezaji. Ukisha muini mchezaji, kwa sababu mchezaji akisema mimi siendi, huna jinsi, huwezi kumforce. Kwa cha kwanza unazosajili, muini mchezaji. Alafu mengine haya yanafuata. Ukisha muini mchezaji akaelewa project yako, wale watazunguka, watafanya hivi, watafanya hivi. Mchezaji anamwambia kama na huko mimi siendi. Mimi naenda huko. Hata Magwale huyu. Huyu Magwale Kereso. Iko hivyo hivyo. Hivyo hivyo wamekwenda wameinfluence kwa sababu kule walikuwa washaongea na wale viongozi. Si unajua mchezaji gani alitoka siku kuna yule Mkongo, yule anaitwa yule. Alikuja akafanya hapo, alitolewa loan. Boeli. Boeli alitoka Sekhukhune United. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na mawasiliano ya muda mrefu na Sekhukhune United. Lakini Kereso sisi tulikuwa mwini mchezaji. Wakaenda wakaongeza dau, wakapandisha dau, sio kufanya nini? Mchezaji sasa mimi siendi. Mimi naenda Simba. Finished. Kwa hiyo vita kwenye usajili, mwini mchezaji. The rest ni formalities.